Tuko pamoja Mheshimiwa Waziri? Aha. Kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 12.
Aya, sasa ngoja, baada ya kuwahoji kifungu cha 11 waheshimiwa wabunge, marekebisho yaliyoletwa na serikali ni marekebisho ambayo kwa kweli inabidi tuwapongeze, maana saa nyingine huwa yanapita huku tunakuwa hatujui wamesemaje, maana ya kwao huwa tunasema tu na ya serikali. Naona Mheshimiwa Katambi ananiangalia kama vile asome yeye haya marekebisho. Haya marekebisho haya yanasema hivi: kwa kuongeza aya ifuatayo baada ya aya B, kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria itakayotungwa na Bunge. Kwa hiyo sheria hii itatungwa nyingine tena, lakini wamefanya jambo la heri sana kwa sababu wadau walilisema sana jambo hili. Sasa nimeona niseme hapa kwamba serikali jamani, sikivu sana. Sasa mazingira haya ndio unaweza kusema bunge liipigie makofi serikali. Najua wameleta hii. Haya, asanteni sana. Kwa hiyo majukumu ya tume jamani limeongezeka na hilo tunawashukuru sana. Katibu, tunaendelea.
Kifungu cha 12.
Kifungu cha 12 kinaafikiwa.
Kifungu cha 13.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 14.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 15.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 16 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 16 pamoja na marekebisho ya serikali. Waheshimiwa wabunge, kwenye hiki kifungu serikali inasema kufuta neno posho popote lilipo na badala yake kuweka mshahara. Na hapa tunazungumzia wajumbe wa tume. Waheshimiwa wabunge, wajumbe wa tume, serikali, hao wajumbe wa tume wataacha kazi wakishateuliwa huko waliko? Wanaacha kazi kwa sababu posho maana yake watu wana kazi zao nyingine wanafanya zile na za tume. Je, hawa wanaacha kazi? Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, hawaachi kazi na ndio maana hawezi kulipwa mishahara. Kwa hiyo watalipwa posho kwa sababu taarifa zao za utumishi zitahamishwa kupeleka kwenye Tume ya Utumishi wa Mahakama.
Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 16 kwa namna kilivyo kinasema wajumbe wa tume watalipwa posho na stahili nyingine kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo itakayotolewa na mamlaka husika. Kifungu kidogo cha pili kinasema wajumbe wa tume watalipwa kiinua mgongo baada ya kumaliza muda wa ujumbe wao. Serikali imeleta marekebisho, inasema kufuta neno posho popote lilipo na katika ibara hiyo na badala yake kuweka neno mishahara. Haya mheshimiwa, sasa sijajua mheshimiwa, wajumbe wa kamati naona mmesimama. Mheshimiwa Yahaya, alafu Mheshimiwa Hadija Taya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mjadala ilionekana wajumbe kulipwa posho halikuwa na shida, lakini kipengele kinachofuata kwamba watalipwa kiinua mgongo. Anayestahili kulipwa kiinua mgongo ni yule anayelipwa mshahara. Kwa hiyo lazima itengenezwe mekanizmu ya kwamba wale aidha waombe likizo bila malipo wanapoteuliwa na tume au namna gani, kwa sababu huwezi kumlipa mshahara mtu ambaye ana ajira nyingine ya serikali katika serikali hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio hoja iliyokuwepo hapo.
Mheshimiwa Hadija Taya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo, hiyo hoja ilikuja kwa sababu ya kiinua mgongo, na sote tunafahamu kiinua mgongo hakiwezi kupatikana bila mshahara. Kwa hiyo ndio maana tukapropose kwamba kama hamwezi kuwalipa, kama mnataka kuwalipa posho, mwalipe kiinua mgongo, bora mtengeneze huo mfumo wa kuwalipa mshahara, waache shughuli zingine ambazo wanafanya wawe kwa kipindi hicho wao wanafanya hiyo kazi tu. Asante.
Taarifa. Taarifa.
Sijajua taarifa inatajwa wapi. Mheshimiwa Francis Mtinga.
Napenda nimpe taarifa mzungumzaji kwamba waheshimiwa madiwani wanalipwa posho na wanalipwa kiinua mgongo.
Kwa ile kauli ya kusema kiinua mgongo hakiwezi kulipwa bila mshahara, naomba nadhani itakuwa ina shida.
Aya jamani, ndio maana unajua hivi vishikwambi vyetu tumepewa kwa ajili ya maana, sio kila kitu mna ataona spika huku mbele.
Taarifa.
Tunatunga sheria hizi wote.
Taarifa.
Inatokea wapi taarifa na ni nani anapewa? Mheshimiwa Profesa Kabudi.
Mheshimiwa Spika, nadhani, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani shida ni lugha, kwa sababu kwa Kiswahili gratuity ni pension na ni kiinua mgongo na pension ni kiinua mgongo. Kwa hiyo nadhani tunakokwenda, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tutengeneze istilahi ili kuondoa neno moja kutumika katika muktadha mbalimbali. Ingekuwa kwa Kiingereza tungesema they will be paid gratuity, lakini gratuity ya Kiswahili ni kiinua mgongo, pension Kiswahili ni kiinua mgongo. Kwa hiyo tunakuwa na shida ya upungufu wa istilahi za kutosha kutofautisha ukilinganisha na Kiingereza.
Alafu mgongo unakuwa umepinda. Sawa, waheshimiwa wabunge, hawa wajumbe wa tume kwa kweli kusema watalipwa mshahara na serikali, manake kwanza jambo, manake walipwe kila mwezi, alafu hawezi kulipwa mishahara miwili, sheria zetu haziruhusu. Sasa anyway, uzuri wake kifungu kilichoko hapa kwenye hii bila marekebisho ya serikali, mimi nadhani kina mantiki zaidi kuliko haya marekebisho yaliyoletwa hapa. Kwa hiyo kwa leo itabidi mtumie sana busara ya spika, kwa sababu wengine hivi vifungu mnakuwa hamjaviona kwa karibu. Kwa hiyo leo tutumie busara ya kiti. Busara ya kiti inasema hivi, tutaenda na muswada ulivyo kwenye kifungu cha 16, walipwe posho na hicho kinachoitwa kiinua mgongo kwa jina lolote, ndio hicho hicho. Alafu kiinua mgongo jamani, si ni kuinua tu mgongo, yani wala sio lazima kipangiwe kwenye kinapitia njia gani, njia yoyote, hata kama na hapa napo pakirejewa kuandikwa posho kwa huko baadaye, ila kwa sasa kifungu kibaki namna kilivyo, walipwe posho na sio mshahara, kwa sababu utaashiria waache kazi huko wanakotoka. Kifungu cha 16 hakina marekebisho yoyote, kinaafikiwa.
Kifungu cha 17.
Kifungu kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kichwa cha sehemu ya tatu ya mswada kina marekebisho ya serikali.
Kichwa cha sehemu kinabadilishwa kwa sababu ya lile neno huru linaloingia hapo.